Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, moja kati ya mchezo ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Uturuki, na ifahamike mchezo huo si mwingine ni kikosi cha timu ya soka ya Fenerbahce, na tunafahamu Fenerbahce ndipo anapocheza mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta anayepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kama unamkubali Mbwana Ali Samatta, gonga like hapo chini tuende sawa, kwa sababu siku ya leo Mbwana Ali Samatta ameweza kufanya maajabu makubwa katika ligi kuu nchini Uturuki. Fahamu kikosi cha Fenerbahce kilikuwa ugenini kikicheza mchezo wa ligi kuu nchini Uturuki dhidi ya Trabzonspor, ambapo kikosi hiko kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Pongezi nyingi zienda kwa Mbwana Ali Samatta aliyeweza kuisaidia timu hii ya soka kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Fenerbahce waliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Trabzonspor, ambapo Mbwana Ali Samatta muda huo alikuwa benchi, na katika dakika Mbwana Samatta aliweza kuingia katika kipindi cha pili dakika 66 akichukua nafasi ya Mesut Ozil, na Mbwana Ali Samatta baada ya kuingia katika dakika ya 76 Dimitrios Pelka aliweza kuisaidia timu ya soka ya Fenerbahce kupata bao la ushindi. Bao hilo liliweza kudumu mpaka dakika 90, lakini kwa upande wa Mbwana Ali Samatta ameweza kumkosha mwalimu wa kikosi cha Fenerbahce Erol Bulut, kwa sababu Mbwana Ali Samatta katika wachezaji walioingia basi peke yake ndio aweza kuonyesha kiwango safi. Ukiangalia ameweza kucheza dakika chache, yani dakika 24, lakini ameweza kupiga shuti moja, ameweza kukosa nafasi ya wazi moja. Ukiangalia ameweza kugusa mipira mara 10 na mipira pasi 5, ameweza kupiga pasi kwa asilimia 83 zilikuwa za uhakika. Lakini ukiangalia vingine ameweza kuchezewa faulo moja na ameweza kucheza faulo moja, na kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta ameweza kupiga tackling moja, na tunaona ni moja ya wachezaji ambao siku ya leo wameweza kuonyesha kiwango safi na kumsaidia mwalimu wa Fenerbahce Erol Bulut kuibuka na pointi 3 ugenini dhidi ya Trabzonspor. Baada ya Fenerbahce kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0, tunaona Fenerbahce sasa wanakamata nafasi ya tatu katika ligi kuu nchini Uturuki wakiwa wamecheza michezo 26, basi wameweza kushinda michezo 17, wamedraw michezo mitatu na wameweza kufungwa michezo 6. Na katika michezo ya 26 waliocheza wameshinda magoli 48, wao wamefungwa magoli 27. Kwa hiyo tunaona wana tofauti ya magoli 21 na wameweza kuvuna alama 54 huku wakiwa wanakamata nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya kwanza inakwenda kwa Galatasaray, wao wana pointi 57 wakiwa wamecheza michezo sawa na Fenerbahce. Nafasi ya pili inakwenda kwa Besiktas wakiwa wamecheza michezo 25, wao wana pointi 54. Lakini kwa upande mwingine tuna kikosi cha Fenerbahce kwa sasa kinajitahidi kuhakikisha kwamba kinachukua ubingwa wa ligi kuu nchini Uturuki ili tuweze kuishuhudia katika Champions League ama ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tuambie kwa upande wako siku ya leo umeongelea vipi mchezo na kiwango anachokionyesha Mbwana Ali Samatta, kwa sababu ni moja ya Tanzania ambao tunaona wana mafanikio makubwa sana katika bara la Ulaya na anakubalika katika vilabu. Tumemshuhudia aliweza kucheza nchini England, aliweza kucheza nchini Ubelgiji na kote huko ameweza kuacha historia ya Mbwana Ali Samatta imeweza kutamba maeneo hayo. Tuambie kwa upande wako wewe unamwongelea vipi Mbwana Ali Samatta na unaongelea vipi safari yake ya mafanikio? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.